Mambo vipi, karibuni tena katika YouTube channel yangu Amina Nasibu. Ni siku nyingine tena leo, siku hii ya leo naenda kuwafundisha jinsi ya kutunza nywele yako ukiwa nyumbani, kwa wale ambao nywele zao wanakuwa wameweka dawa ama hawajaweka dawa, lakini wanapenda kuchana mara kwa mara. Pindi unapokuwa unachana nywele yako mara kwa mara unainyofoa, lakini ukiwa kama umeisuka mabutu kama hivyo, nywele yako unakuwa umeilinda na umeiwekea ulinzi mkubwa sana, kwa sababu unakuwa hauisuki. Hata pindi unapokuwa unalala usiku, nywele yako umeifunga mabutu hata matatu mawili, nywele yako inakuwa imeshikana yote na inakuwa vizuri zaidi. Pindi unapokuwa unavaa kofia, nywele yako haujaisuka mabutu, inakuwa inang'ata kwenye kofia. Hivyo unapokuwa unakuja kuichana nywele yako lazima inyofoke, lakini kama uko umeifunga mabutu na ukaivalisha kofia, inakuwa na ulinzi salama kabisa na haiwezi kukatika. Maana unapokuwa unaifumua unaichana na inakuwa imenyooka zaidi na yenye kupendeza, na nywele inakuwa ni rahisi kurefuka kwa haraka zaidi, kwa sababu mabutu yanafanya nywele yako inanyooka na inarefuka kwa uzuri zaidi kuliko kuiacha nywele inasambaa yenyewe, afu unakuja unaichana tena, ncha ya chanuo inatoka nayo, na pia unapokuwa umeiacha inapulizwa tu upepo inakakamaa. Jifunze kusuka mabutu ukiwa nyumbani, ukiwa umevaa weaving, suka tu mabutu mazuri, vaa zako weaving vizuri, nywele yako itazidi kuwa nzuri na yenye kupendeza, wala hata utakosa kuamini. Hata unapokuwa unaiwekea steaming, ukimaliza unaweka steaming ya asili nyumbani, maliza funga mabutu nywele yako, chana vizuri, weka mafuta, halafu ifunge mabutu uiache. Pindi unapokuja kuichana utaiona imenyooka vizuri na kupendeza. Hicho tu ndicho nilikuwa nataka kushare na nyie siku hii ya leo. Usisahau kusubscribe kwa wingi zaidi kupata mengi zaidi na kuwa nafundisha kuhusiana na nywele. Bye.